Movement.
Kwa hiyo Gave ameenda kama ochi kule.
Amaenda kama ocha afanye kazi kule.
Okay.
Na kwe conducteur kule kwa Mungu ndio banapiga na Daudi amumfundishe muziki. Juu Daudi na yeye alikuwa anapiga muziki kidogo kidogo.
Okay, asante sana. Guys, mambo vipi ndugu wadau wa B Mamba TV, huko nami mkali wako Msati aka Mjeda. Baadhi wangu napenda kuniita Vas Katemaida kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Bali leo kwenye best interview nimekutana na mzee wangu wa Fahida hapa, ambao kuna vitu ambavyo vipo trending na vinatembea kuhusiana na msanii ambaye alituacha hapa juzi juzi tu, msanii ambaye ni Mr. Gave kutoka huko nchini DRC. Na leo nipo naye hapa mzee kwa kupiga story moja mbili tatu kuhusiana na story ambayo ipo trending. Kwa majina huenda ukawa unamfahamu, lakini ngoja tumuulize ili upate kujua jina lake kiundani zaidi. Inakuwaje mzee?
Salama salama.
Mambo anasemaje?
Ah, mambo yako vizuri tu, beti yangu journalist, nafurahi sana kubaona mnakuwa kunitembelea.
Shikamoo.
Marhaba.
Okay, huenda labda baadhi ya watu wanapenda kulitambua jina lako, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina langu naitwa Makisi Komedia Rastaman. Kwa jina la kuzaliwa naitwa Ishekela Mitachi Mitachi.
Okay. Na huenda unaweza kutuambia nini ama unaweza kusema nini kuhusiana na vitu ambavyo vipo trending sasa hivi? Kuna baadhi ya vitu ambavyo vipo trending kuhusiana na msanii kutoka huko nchini DRC ambao amefanyiwa misiba mingi sana hapa kwetu Tanzania katika mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu katika kambi ya wakimbizi. Amewekewa misiba mengi sana. Na wewe kama tulivyosikia kwamba ni mojawapo wa familia ya Mr. Gave, unaweza kutuambia nini kuhusiana na misiba iliyowekwa kwa wingi sana hapa kambini?
Ule Gave alikuwa msanii mtoto wa Bashinyaka. Kwabo ni grupema ya Bashinyaka ya Lweba. Njo kwabo. Ule ni msanii mkubwa. Lazima kilio yake ikuwe maparti mingi mwi kambi, kwa sababu mko zote batu wa zone ya Fizi, batu bate ba nani bagoma, batu ba Bujumbura bote balikuwa humo.
Okay.
Na ule ni msanii mkubwa. Lazima kilio yake iwekwe maeneo mbalimbali na familia yake itaweka kilio mzuri sana.
Okay. Na nimesikia kwamba hata pia familia imeweka msiba. Na kwa nini watu wengi sana au wasanii, kwa nini wote wasingekuja kujumuika na nyie kama familia?
Kama wasanii abakwenda mara mingi kujumuika na familia, ilikuwa muda, unajua kilio kinakuwa na muda wa usiku kiko na mchana kiko.
Okay.
Sasa kufika saa 1 ya usiku, serikali ya hapa Tanzania hairuhusu mkimbizi kutembea kuanzia saa 12 ya magharibi huko nje ya kwako.
Okay.
Bangefungwa njo bakatiatia maeneo mbalimbali juu ya usalama wao na usalama wa serikali gisi nasema.
Okay.
Kwa sababu ile ni msanii mkubwa, lazima kilio kiko iwe akabambe.
Okay. Na huenda labda kwenye huko ambako wenyewe kama familia mliweka msiba, je, kuna wasanii wengine ambao walikuja kujumuika na nyie pale msibani ama wasanii wameweka misiba yao nje kabisa?
Hapa kambini kilio ilikuwa muje mklase ya kwanza pale.
Okay. Okay.
Sasa basanii benye balianza ulianza kuona pale balikuwa basanii ba Fizi bakule kwabo Fizi.
Okay.
Juu yeye Gave alikuwa mtu wa Fizi.
Ndio.
Bakaleta mabunga yabo kama vile msaada ya kilio.
Okay.
Lakini baada ya masiku magharibi bakasema batatilie kilio kuzone 14. Kwa sababu aseme ile security ya busiku busiku mambo ya kuheshimia serikali. Njo gisi ilikuwa vile.
Kwa hiyo wasanii ambao mlioona wa kwanza ni wasanii kutoka katika zoni ya 14 ndo walifika wa kwanza kabisa kuja.
Njo tulibaona ba kwanza, njo wakati tulikuwa munyumba ndio balikuya na bunga yabo, bakakuwa na sehemu ya makuta yabo, bakakuwa na vile vitu vyenye vinaonesha msaada wa kazi ya msanii mwenzabo Gave marehemu anakufa wa kwabo kule Fizi.
Okay.
Na bakajipresente ni Bafizi, Baraka, Makobola, Lulimba na kule kote Fizi yote mzima.
Yani ndo walikuja wa kwanza.
Ndo balikuya ba kwanza na balikuwa na mkubwa yabo teza ni kasabu sababu, lakini balisema sema kama Castro na bosi wabo kama Samueli Ismaili. Sasa sijaelewa, lakini hiyo jina niko iko na kuya kuya mkichwa.
Ndio. Okay, na huenda labda kitu kingine ambacho kinazua watu gunzo na kwenye mitandao ya kijamii kipo trending sana, tukiangalia mitandao mengi sana ambayo hili swala lipo trending kuhusiana na story ya Mr. Gave. Baadhi ya moja wanasema kwamba Mr. Gave hajaacha watoto na kuoaga kuoa, na hiyo inaongelewa mengi sana, lakini bado tulikuwa hatujapata nafasi kuongea na mtu wa familia. Vipi kuhusiana na hivyo vitu ambavyo vipo trending sana katika mitandao ya kijamii? Je, Mr. Gave aliacha watoto ama hajaacha watoto?
Gave yeye alikuwa naikala Bujumbura na basanii bengine bakabambi kabambi pale. Gave najua mimi aliacha razala batoto mbili pale Bujumbura, wa kwanza ni wa kiume na wa mwanamke biko pale. Si unajua sie Babembe, asili ya Babembe banawaka mapema na banakwaka na hasa basanii ataweza wa banamuke hata 7,000 na bado hivi anakufa, najua tu pengine tutapata kibale bawili, najua biko tayari na hivi banasikia hapa hivi.
Kwa hiyo Mr. Gave aliacha watoto wawili.
Bawili biko bazima biko natembea hivi leo, mimi na wewe tuko tutabaona tu imwe ya siku.
Okay. Na vipi kuhusiana na wale watu ambao wanazungumza mengi kuhusiana kwamba na Mr. Gave hajaacha watoto sehemu yoyote na hajaacha mke, tukigusia sana ni upande wa watoto, unaweza kuwaambieje watu ambao wanavumisha sana story ya kuwa Mr. Gave hajaacha watoto?
Bala hawezi jua, sie bandugu yake ndio tunajua. Kwa sababu gani tunajuaka? Akikumbana na dada yake kusoko anamuuliza, "Oh, jo Demai." Siku mbili ule Demai akaona mimba. Nde chemi la kaka lile. Siku mbili anaona mimba ya kaka ile. Na ndio maana tunajuaka utaratibu ya mtoto wetu kisha anatembea sie ba Afrika.
Okay.
Tunakuwa tunajua mule mkuzunguka, ndio maana tuna uhakika aliacha wale watoto hapa bawili, huu uhakika tuko nao.
Mpo nao. Na neno moja kuhusiana na watu ambao wanatangaza wanavumisha sana kwamba Mr. Gave hajaacha watoto, wewe kama mwanafamilia unaweza kawaambieje au wanaopeleka hizo taarifa?
Nawaambia hapana, Gave aliacha watoto mbili na wote ni wazima. Kujua ule alikuwa msanii. Basanii sio watu banakuwaka banazoeleka sana. Banakuwaka banazoeleka na basanii wenzao. Mfano bakiuliza Belami hawezi kosa kujua kama Gave na watoto wa Gave na wajua. Najua hiyo ni kweli. Ataweza kauliza na wengine basanii, mfano huu nani wa mkunga nani huyu wa Mwambango kwetu anajua vile. Ni ba mingi. Na wengine basanii mbalimbali wenye bataenda kule Bujumbura kutembea, bajaribu kutembelea na batabaona wale watoto. Lakini si unajua mtu akishafiwa mkubwa na wabebe ataka sabuni biko watoto wawili. Lakini ba mama mbalimbali ninavyojua vile ni ba mama mbalimbali, huyu mama huyu mama.
Kwa hiyo walizaa watoto wawili na kila mtoto alikuwa na mama yake.
Na wengine ba mingi mingi tu biko bashemegi biko hivi bakunita ba muko biko hivi makoka ma jumi na kunaka na kachupa balisha ninunulia ba mingi ba mama huko. Lakini sijajua kama nitajua hivi muhimu siku tutakuwa tunaenda kutembea tembea kufuatilia hivyo hivyo juu hii kilingala ya tuzi yetu sitembee tembee sana.
Okay.
Tunapata bageni.
Okay, na neno moja ya shukrani kuhusiana na wasanii ambao wametokea kuunga mkono katika kifo cha msanii mwenzao na kufanya kitu ambacho kilikuwa kina tofauti sana. Neno moja kuhusiana na wasanii ambao waliweka moyo na kuungana na nyie kama familia.
Kama wasanii All Stars ilienda kukilio siku ya tano na ndio ilileta ile ya Fizi ileta msaada wao. Nyago alienda kukilio siku ya tano na yeye alikuwa anaweka kukilio kule. Upeti Nelo na yeye alikuwa anatia kukilio pale mwe B please. Na sie wote siku ya tano tukakusanyika pale juu ndio siku yenye Gave bali muzika na sie tukakusanyika kama vile kumuzika. Na msanii mkubwa naye alikuwa pale Pasli. Hii masiku tunasikia anaitwa Neno. Na alikuwa pale alijumuika na sie na wasanii wenzake mpaka usiku. Batu wakaenda ile saa moja na kosa kosa juu ya kuheshimu serikali. Na tulijumuika mzuri na Mungu abariki wasanii wote na kazi yao iendelee, bazidi kuwa na upendo, basikuwa na geukana geukana na basaidie wengine wenye biko na kuya kuingia mbipaji, kwa sababu tuliona kazi yao ilifurahisha sana. Na Mungu awabariki kwenye biko.
Na kuna msemo mmoja ambao walikuwa wanazungumza kwamba kutokana na misiba ilivyowekwa tofauti tofauti kwamba iliwekwa kwa sababu wapate kidogo na wao kama wao, na wakasema kwamba misiba hiyo waliiweka kwa sababu ya ile michango ambayo itakuwa inakuja na wenyewe wapatie faida kwenye ile michango. Wewe kama mwanafamilia na umesema kwamba ilikuwa ni kwa sababu ya security hapa kwetu sio nzuri, na baadhi ya watu wanasema kwamba wameweka kwa sababu ya kuwa wanapata faida ya ile michango ambayo watakuwa wanaipata, na ndio maana wameweka misiba sehemu mbalimbali. Wewe unaweza kutuambia nini kama mwanafamilia?
Hilo neno nalolisema hapa limetrendi, mnaitaka linavuma sana. Lakini hapana. Kila kilio kinakuwa kinajihudumia chenyewe. Utaweza ukaweka kilio kwako unakosa ile msaada. Siku mbili unaua watu na njala. Utaweza ukaweka kilio kwako unakosa watu wakukuya. Kumbe ile kilio ya Gave kutiliwa vile ilitiliwa juu ya security. Ile kwenda mtaweza kufungwa Na tungale tu hatuna makuta. Ndio maana watu walitia kilio juu watu basikamatwe kamatwe. Lakini aseme juu ya makuta hapana, kila kilio inajibebaka yenyewe, na wenye balikosa balikosa, na wenye balipata balipata, lakini kila kilio inajibebaka yo peke, haiko vile vya vile. Ili ni empodwa, ni mabari ya bongo ya empodwa. Hakuna mwenye alitia kilio juu apewe makuta, hakuna. Ilikuwa juu ya kilio inajibebaka yo peke.
Tukiangalia kwa umri wako, je, wewe ulikuwa ni baba yake Gave ama ulikuwa babu yake Gave ama ulikuwa mjomba wake Gave?
Mimi ni babu yake ya Gaza, alafu mimi ni bofre yake ya Gaza. Ni bofre yake ai. Mimi nilioa mtoto wa mzee Ngalula Bilombele nyeke wa Eva. Kaka mama yake mdogo anikalaka pale pale muje anojishaka vitabu.
Okay.
Wengine anikalaka kule kuje 3 piche ni kaka yake ule.
Okay.
Ule kabisa kwanza ni bofre yangu wa mweko hivi. Mamake ya Eva Bilombele Masa. Dada yake abia Ombe. Manake mie ni wa nda.
Na ubabu ulikujeje?
Ubabu si mtoto wetu. Sasa atakosa kuwa mjukuu wangu aje.
Okay.
Sasa simene mbondo na yeye mbondo. Sasa wote watoto ikungu ile ikama pele. Sasa si ndo mjukuu wetu ule wangu.
Okay. Neno moja kuhusiana na Gave, labda unaweza ukamwombea kule alipo kwamba kule alipo, yani neno moja kuhusiana na kumwombea.
Hivi Gave kule alipo kule. Juda sikiaka mbinguni wanapigaka nani muziki kuchezea Mungu. Akwe kondikteri.
Aku?
Baada ya hapo Mungu amsaidie azidi kuonesha bapeti vipaji juu mtu akishakufa njoo anakuwa kuku. Yaani ndo ile sisi Afrika tunataka ochi. Aongeze bapeti kivipaji ile ochi. Njoo sisi babondo tunatumika na ochi. Na kule bukondiktera bukazi na bamalaika bomwange mwage bapeti. Mfano bapeti Alaxon Swaga, bapeti KG Gagazi Osio, Wada Moja Classic, kama bapeti wengine na bakameramera bote abasaidie juu vitu vyote vikuwa nenda sawa sawa. Si unajua ndo ile ochi inaanza sasa.
Akufanya kazi.
Juu Fizi balikuwa wayatuma esprit kule sasa. Na Mungu naye aongeze ile movement.
Kwa hiyo Gave ameenda kama ochi kule.
Amaenda kama ochi afanye kazi kule. Na kwa conducteur kule kwa Mungu ndio banapiga na Daudi amfundishe muziki. Juu Daudi naye alikuwa anapiga muziki kidogo kidogo.
Okay, asante sana. Tunashukuru mzee.
Na mimi naitwa Comedy Makisi.
Okay.
Rastaman Comedia.
Okay.
Ukitaka kuniita kwenye matangazo yako niko tayari. Ukitaka kuniita katika historia yako niko tayari. Ukitaka kuniita nikuchezee nikupigie komedi hata 2700 kwa siku niko tayari.
Okay.
Ja Rastaman, ja Rasta Love.
Okay. Asante sana.
Comedia.
Okay, asante sana ndugu wadau wa B Mamba TV. Nilikuwa naye hapa mzee wangu ambaye tumepiga story nyingi kuhusiana na msanii wetu ambaye ametuacha hapa jana jana tu, Mr Gave. Lakini pia amezungumza kuhusiana na vitu ambavyo ipo trending kuwa Mr Gave hajaacha mtoto. Nafikiri nimesikia mengi sana na mengi sana ataendelea kuyazungumza. Basi sina mengi ya ziada wala mengi ya kubonga, kauli mbiu tu ukisinzia stand basi ujue BCE itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata update zetu kila kunapokucha. Nyuma kamera ambayo inafanya sauti yangu na ikamata kiunyia zaidi si mwingine ni Kunta Le Pro, na mkubali sana. Oya wanangu, chao.